Lakini mimi nataka niwaambie jambo moja, na naomba hili niliseme, wanawake mnisikilize vizuri, maana hawa wenzetu majasiri wa kuropoka, majasiri wanakwambia hii ni sharia, lakini pahala ambapo pamekuwa na tatizo ni kwamba sisi tuna chaguzi ngapi? Tuna chaguzi tatu. Tuna uchaguzi wa rais, tuna uchaguzi wa wajumbe wa baraza la wawakilishi, tuna uchaguzi wa nani? Wa madiwani. Sasa kwa huu uchaguzi wa rais, katiba yetu hii imesema wazi. Hii katiba yetu, kwanza naomba niwakumbushe hii katiba yetu kifungu cha 4, na naomba niwasomee, maana msije mkaondoka hapa mkasema ah, kaja akatuambia pale hata hatukumfahamu. Hii katiba yetu, wanawake, nisome au sisome? Mwenyekiti, nisome sisome? Hii katiba yetu kifungu cha 4 inasema hivi, inasema katiba hii ni katiba ya Zanzibar na itakuwa na nguvu za kisheria nchini kote, na isipokuwa kutokana na kifungu cha 80. Ikiwa sheria yoyote, umesikia? Ikiwa sheria yoyote inatofautiana na katiba hii, basi katiba hii ndiyo itakayokuwa na nguvu na sheria hiyo itakuwa batili. Itakuwa batili kwa kiwango kile ambacho kinahitilafiana na katiba hii. Sio kama tumefahamiana kwamba unaweza kuwa na sheria, lakini katiba hii inasema kuna sheria halali, kuna sheria batili, hata kama imetungwa na baraza la wawakilishi. Sheria batili ni ipi? Ni ile inayopingana na nini? Na katiba. Sasa kwenye uchaguzi wa rais kifungu cha 27 cha katiba hii, kifungu cha 27 cha katiba hii, kifungu kidogo cha pili. Jamani, nisome sisome? Kifungu cha pili cha 27(2) kinasema uchaguzi wa rais utafanyika katika tarehe itakayowekwa na tume ya uchaguzi. Jamani, Kiswahili hichi kigumu kufahamu, kwamba kuna mambo mawili hapa. Uchaguzi wa rais, kwanza mwenye mamlaka ya kuweka tarehe ya uchaguzi ni nani? Sio baraza la wawakilishi, sio makamu mwenyekiti, sio mwenyekiti, sio Chama cha Mapinduzi. Ni nani? Ni tume ya uchaguzi ya Zanzibar. Lakini la pili inasema kwamba tume ndiyo itakayotangaza tarehe ya uchaguzi. Hapa kwenye katiba ngeli na kitendo vimekwenda sambamba, havijatofautiana. Imesema tarehe itakayotangazwa na nani? Na tume. Hapa jamani, imesema tarehe zitakazotangazwa. Jamani, mmesikia hivyo? Tarehe itakayotangazwa na tume.